Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, kaifa halukum? Naam, ikhwan, marhaban bikum fi qanati Lecture Online TV. Katika leo sehemu yetu hii ambayo itakuwa ni mwendelezo wa masomo yetu ambayo yaliyokwisha kutangulia, lakini kabla hujaendelea, hakikisha umeiona hiyo alama ya kengele hapo chini, ibonyeze subscribe ili kuweza kuelimika na kufaidika na vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa kutoka Lecture Online TV. Yangu naitwa Mwalimu Ibrahim Arao, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Muda si mrefu tutaangalia kwa ufupi sana. Lakini kabla sijaendelea, niseme shukran kwa kila mmoja kwa juhudi yote tunaunga mkono kufikisha wote hao subscribers 1000 mpaka saizi. Alhamdulillah, tuendelee kuikuza familia hii na kuifikisha mbali zaidi, tuweze kufika mbali zaidi ya hapa. Asanteni sana kwa kila mmoja wote ambao tunashiriki pamoja na wote walio subscribe, pia naye ambao hujasubscribe ndo kama ya siku yako ya kwanza kuangalia video hii, hakikisha umebonyeza alama ya kengele uweze kuungana na safari hii na familia hii ya adhim, familia nzuri ya kheri ambayo tunazidi kujifunza na kuelimika. Lakini pia leo hii nitakuwa na kitu kipya ambacho ni kama zawadi nimekuletea kwa kweli. Kitu hicho kipo katika process, lakini katika zawadi hii ni nawe pia utaunga mkono kuipata zawadi hii adhimu ambayo tunakwenda kuifanya. Kitu chenyewe, kabla siingia katika somo letu ambalo nimetarajia kwa siku ya leo, kusudia kipo katika maandalizi na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 itakuwa kimetoka. Ni kitini maalum ambacho kimekusanya majina mbalimbali ya Kiarabu, maana yake majina ya vitu, majina ya wanyama, majina ya ndege, majina ya wadudu, ni majina mengi sana. Pia imekusanya vitenzi. Vitenzi maana yake afaali. Afaali zile fi'l madhi, mudhari, amri na zote za mustakbali. Ni vitenzi vingi ambacho ukiwa na hicho kitini kitakusaidia kuwa na maneno mengi, kitakusaidia kuwa na vitenzi mbalimbali, kukupa njia wewe kuongea Kiarabu. Na raha iliyoje katika kitini hichi, kimegawa katika umoja, uwili mpaka wingi, maana yake mufrad, muthana, jamu. Na raha kitini kila imetafsiriwa katika lugha mbili. Mfano ukisema baitun kimekuja na maana yake. Sawa, kwanza baitun ikiwa moja, katika kitini hichi imeelezea baitani, maana yake nyumba ngapi? Mbili. Zikiwa nyingi inaitwa buyut, kwa hiyo imejengewa katika mazingira kama haya. Lakini ikiwa na tafsiri ya lugha ya Kiingereza na Kiswahili, kama baitun ni nyumba, kwa Kiingereza tunasema nini? House. Ili imsaidie kama yule mtu anatoka Kenya, kutoka Uganda ambaye anaongea tu Kiingereza, basi hiyo ni rahisi kwake yeye kuweza kukitumia hichi kitini. Kwa hiyo ni kitini kizuri ambacho tumekiandaa kwa ajili yako wewe msomaji wa lugha ya Kiarabu ambaye unapata tabu, ni wapi utapata maneno mapya, ni wapi utapata vitenzi vipya uweze kuongea lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo nawakaribisheni sana tena sana. Sikiliza sasa. Kitini hichi kitakapotoka gharama yake itakuwa ni shilingi 6,000 tu za Kitanzania. Utalipia shilingi 6,000 ili uweze ukipata. Lakini kama utawahi leo mapema ukaweka oda yako ya kupata kitini hicho kabla ya tarehe 1 mwezi wa 10, utakipata kwa shilingi 3,500 tu za Kitanzania. Weka oda, wapo ambao ushaweka oda saizi takriban kama watu 10 ushaweka oda na kihitaji hicho kitini. Kwa hiyo na wewe kuwa na miongoni mwa wale ambao watakayehitaji hichi kitini cha lugha ya Kiarabu ambacho kina maneno mengi sana, kina vitenzi mbalimbali, majina ya vitu na mengineo, ili ni rahisi kwa wewe kujifunza lugha ya Kiarabu. Weka oda yako uweze ukipata kwa shilingi 3,500. Lakini ukija kuhitajia baada ya tarehe 1, maana kuhitajia tarehe 2 ya mwezi wa 10, inshallah utakipata kwa shilingi 6,000 tu. Kwa hiyo weka oda mapema ili uweze kusave 2,000 mia ngapi yako ambayo umepunguziwa. Namba yetu ni hiyo hapo 0785766703, tuweze kutafuta uweze kufika mbali sana. Pia karibu sana kwa wale ambao matangazo mbalimbali, unakaribishwa sana Lecture Online TV. Naam, leo nilichokwenda ukipanga ukizungumzia ni hiki kama hichi katika utangulizi. Kama hivi, kaifa tajidu kalimatu al-arabia? Ni namna gani mjifunzaji wa lugha ya Kiarabu utapata maneno mapya kila siku ili uweze kuongea lugha ya Kiarabu? Watu unaweza kuwa una tabu, umejifunza Kiarabu misingi yote, lakini unakuwa na upungufu wa maneno mbalimbali, majina ya vitu, una upungufu wa vitenzi na vinginevyo. Sasa ni namna njia ipi utaitumia kupata majina ya vitu, kupata maneno mbalimbali ya lugha ya Kiarabu? Tusema ili uweze kuongea lugha yoyote ni lazima una misamiati mbalimbali. At least kwa siku nisha kusema unahifadhi misamiati walau miwili na kisha unaifanyia kazi. Kipindi nishazungumzaga story yangu, kipindi mnajifunza Kiingereza, Nilikuwa ninajifungia mwenyewe peke yangu ndani, kisha ninafanya mazoezi ile misamiati ambayo nimehifadhi. Ni njia moja ambayo itakuza uelewa wako katika lugha ya Kiarabu. Sasa sikiliza, ukihitajia kupata maneno mengi, kuna njia mbalimbali ya kupata maneno mbalimbali, majina ya vitu katika lugha ya Kiarabu. Moja ya njia hiyo ni kutumia internet. Katika masuala ya internet, kwenda Google kwa search majina ya vitu fulani, yatakuja majina mengi sana, kisha ukayatumia. Sawa, ulimwengu saizi tumerahisishiwa. Nenda ka search jina ya kitu fulani kwa Kiarabu, lichukue lile jina kisha liandike pembeni, kisha fanya nini? Ulihifadhi na uweze kulitumia katika siku ile husika, utaona unapata maneno mengi zaidi. Na pia njia nyingine ya kupata maneno mapya, kufahamu maneno mapya, vitenzi mbalimbali, majina ya vitu mbalimbali katika lugha ya Kiarabu, ili ni wepesi kwa wewe kuongea lugha, ni wewe sasa mwenye kujifunza kuwa na juhudi ya kusikiliza misamiati au kusikiliza makala za Kiarabu zile, aidha watu wanaongea Kiarabu unasikiliza kuzungumza, au wewe mwenyewe kuongea na mtu Kiarabu. Hii itakusaidia kuvuna, kuchuma maneno mapya. Kwanza itakupa faida moja wapo kupata maneno mapya. Faida nyingine utakuwa unajenga ule mahara istimaa, umahiri wa kusikiliza. Sasa lugha ina misingi minne. Hii umahiri minne wa lugha moja wapo ni mahara istimaa. Sasa listening skills, uwezo wa kusikiliza. Unapokuwa unamsikiliza unajenga mwenyewe uwezo wako katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo nimesema njia ya kwanza, tumia mitandao ya kijamii, hasa Google. Nenda ka Google utapata maneno mapya. Au pia njia nyingine nimesema ongea Kiarabu na mwenzako, msikize leo Kiarabu, kila neno analozungumza pale ukaona kuna neno hujalielewa, linoti pembeni, kisha lifanyie translation, itafute lina maana gani. Ukishindwa muulize hata mwalimu wako, hata mimi ukiniuliza kama nitakuwa nifahamishana, tutafahamishana. Jitahidi kuinteract na watu, utaona matokeo mazuri. Kwa hiyo hizo njia mbili ambazo nimetangulia kuzisema, Google, mitandao ya jamii, pia kutumia njia nyingine ambayo nimesema kusikiliza zile makalati za Kiarabu, namna anavyozungumza yule mtu Kiarabu, ili kupata maneno mapya. Kama kuna neno jipya, hakikisha umelinoti pembeni ili isiweze kusumbua katika kumsikiza anachokwenda kukizungumza. Pia kuna njia nyingine, njia ya kuuliza. Jitahidi kuwa ni muulizaji sana. Wewe uliza kitu fulani ina maana gani, uliza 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 uliza, utaona unapata maneno mengi zaidi. Na ndio maana kuangalia hili nikafikiria hicho kuandalia kitini kizuri ambacho kina jina, lakini jina hilo vikiwa viwili vitaitwaje, vikiwa vingi vitaitwaje, likiwa na tafsiri ya Kiswahili pamoja na Kiingereza. Kwa hiyo kama unaona ni tabu kwenda kusearch katika mtandao kutafuta majina, unapata wingi, uwezo kupata vitu vile, au huwezi unapomsikiliza, lakini kuna baadhi ya majina unakuwa unakosa, unatamani una maneno mengi sana, na kukaribisha kitini hichi ambacho nakuletea kwa wewe, kitakuwa ni kizuri kweli kweli, ambacho kitakuwa na maneno mengi ambayo yatakayokufaidisha sana vitenzi mbalimbali. Utakuwa unachukua neno na lihifadhi. Lakini kuwa na kitini hichi si suluhisho ya kujua Kiarabu, lakini suluhisho lako nini? Baada ya kupata kitini hichi cha Kiarabu ambacho kina maneno mbalimbali, hakikisha kila siku unahifadhi walau misamiati mingapi? Miwili, zile mufradati. Unahifadhi msamiati mufradati, mfano ismu nini, mfano baitun, sawa, tunasema ni nyumba. Tukasema shabakatun. Shabakatun maana yake ni masuala ya network haya, sawa. Unahifadhi hayo maneno kisha unaenda unayatumia, utaona kuna utofauti. Lugha ya Kiarabu si lugha yetu, tunaongea kwa mapungufu mengi sana. Anapoongea Mwarabu na sisi ni tofauti, sawa. Kwa hiyo sisi tunazingatia zile tunde za sheria, lakini lugha yake inakuwa ni wepesi kwake. Kwa hiyo usisite wala kuona aibu kama utakosea kuongea lugha hii ya Kiarabu. Ongea, hata mimi napoongea ninakosea, lakini ndo tunavyojifunza. Kukosea msamiati mmoja, basi unapata hatua nyingine kufika katika hatua ya mbele zaidi. Hiyo ndio misingi ambayo sisi tunaitumia katika kuongea lugha ya Kiarabu. Mimi sitakuwa sina mengi zaidi, niweze kuwatakia jioni njema wote wasikilizaji wangu, karibuni sana. Kitinishi nasema kinauzwa ni shilingi 6,000 itakapofika tarehe 1 mwezi wa 10, lakini kabla ya hapo utalipia shilingi 3,000 kama umetia oda. Kuna neno ambalo litapita katika skrini yako, ukituma hilo neno kwenda namba hiyo hapo 0785766703, basi kila mmoja utapata wa shilingi 3,500 tu kama umetia oda kabla tarehe 1 mwezi wa 10. Lakini ukichelewa baada ya tarehe 1, hakikisha utalipia ni shilingi 6,000. Kwa nini ukose oda hii? Lipia, njoo uweka oda hapo. Ukishaweka oda hautolipia kwanza, utailipia inshallah itapofika tarehe 30 ya mwezi wa 9, utatumia notification katika namba yako ambayo tutakao tumekuorodhesha katika oda. Karibu njoo jiunge na wale ambao shatia oda kama watu 10, uweze kuwa wengi zaidi. Niseme maasalama na pendeni kwa ajili ya Allah. Bye bye.